I'm happy to see you. You are here for Jesus, you're not here for me. Praise God, hallelujah. I know myself, you're not here for me. This is what I know. I know you're not here for me. You're here for him who created you, who died for you. Praise God, hallelujah. Nafahamu kabisa kwamba upo hapa sio kwa ajili yangu mimi. By the way, I'm a human being like you. Mimi ni mwanadamu kama wewe na sina uwezo wa kufanya chochote kile kwako. Maybe you don't know why you're here, but me I know why you're here. Sikana usijue kwa nini uko hapa, mimi nafahamu kwa nini uko hapa. Hauko hapa kwa ajili yangu mimi. This is what I know. Nafahamu kwamba haupo hapa kwa ajili yangu mimi, kwa sababu mimi ni mwanadamu kama wewe. We are all human being. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ni mwanadamu kama wewe, nimeumbwa kwa image ya Mungu kama wewe ulivyoumbwa. I'm not perfect, sio mkamilifu kama wewe sio mkamilifu. Kwa me and you we are equal. Tuko sawa. Kwa nafahamu kwamba umekuja hapa kwa ajili ya Kristo aliyeniteua mimi kuwa mtumishi wake, sio kwa ajili yangu mimi. Kwa sababu ukija hapa kwa ajili ya Sanga, you will never receive anything. Ila ukija hapa kwa ajili ya Kristo aliyejifunua kwa Nabii Sanga, you will get something. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwa hasifiwi mtumwa, ila anasifiwa aliyemtuma mtumwa. Hata kama una shida ya aina yoyote, anayekuweka huru sio mtumwa, bali alimtuma mtumwa anayekuweka huru wewe. Kwa hiyo Kristo ndiye alinituma mimi. Kwa anayekuweka huru ni Kristo, sio mimi. Kwa maana mtumwa hana uwezo, mtumwa hana chochote, ila aliyemtuma mtumwa ndio ana mamlaka na uwezo. Kwa hiyo kwa chochote ambacho kitacho happen na Sanga kama Sanga hana uwezo wa kuongea na wewe. I don't have spiritual eyes to see your problem because I'm a human being like you. I was born blind. Nilizaliwa kipofu. It's only Jesus can see your problem because he know you, he the one who created you. So I was born blind. Tumezaliwa wote ni vipofu. Yaani ukizaliwa katika dunia hii lazima uwe nini? Lazima uwe kipofu. Ila Kristo ndani ya mtu ndiyo mwonaji. Kwa hiyo mimi siwezi kuwa mwonaji. Ila Kristo aliye ndani yangu ndiyo mwonaji. Anaweza kuona tatizo la aina yoyote iliyokuwa katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Ila mimi blind. Ndio maana wengi mmefika mapema. Nilitamani na mimi kuwahudumia mapema kwa muda mliofika, lakini sikuweza kwa sababu sio mimi ila ni yeye ndani yangu. Kwa hiyo akisema saizi ni muda huo huo. Akisema sio saizi, kwa sababu nina sauti ambayo iko juu yangu. Ikiniambia watu wamewahi kufika wahudumie, na wahudumia muda hata kama ni asubuhi, huwa inatokeaga. Lakini akiniambia not now, just waiting, nasubiri. Huko ndio kutii sauti, huo ndio utii. Anasema mkinipenda mtalishika neno langu. Kushika neno lake nini? Mungu anaongea kila siku. Kwa anapokuambia kwamba hawa watu muda wa kuhudumia sio huu, wewe huwezi kuwahudumia kwa sababu tu kalama unayo. Ila akisema sasa hivi nataka kuwahudumie, unaenda. Kwa kuwa anakuwa pamoja na wewe hapo. Kwa watu wengi wameacha njia ya Mungu kwa sababu ya one reason. Wanatumia kalama waweza kuwa nazo kuwahudumia watu. Hatupaswi kutumia kalama tulizokuwa nazo. Lazima yule anayeatamia kalama ambaye ni Kristo awe available. Akishakuwa available, kalama yako itafanya kazi vizuri. Lakini kama utahudumia watu kwa sababu ya kalama ya utumishi uliokuwa nao ndani, hawatapokea. Kwa sababu kalama yupo ambaye ametoa, anatakiwa aatamie ile kalama, ambaye ni Kristo, ambaye ndiye Roho Mtakatifu, ambaye ndiye Mungu Baba. Kwa ina maana kwamba hata kama ni nabii, kama unafanya kazi bila maagizo, Ya yeye aliyeachia hiyo kazi ndani, you are wasting your time. Kwa ni rahisi kupotea katika njia yako mwenyewe. Ndio maana wengi waliitwa lakini hawakuelewa. Walitembea katika utumishi, hawakusahau kwamba hata kama ukiitwa kuwa mtumishi, kama unafanya mambo bila yeye aliyeweka ile huduma ndani kukuambia, you will die. And ndio maana sema iko njia ionekanayo njema machoni pa mtu, lakini mwisho wake nini? Ni mauti. Kwa nini? Kwa sababu unaweza kutumia kalama uliyokuwa nayo to talk to people, to pray for people, lakini kama anayeatamia kalama hayuko available, anakaa kimya. Kwa unapotea, unapotea, unapotea na kuacha na kalama yako na kipawa chako, unakuwa mtumishi huko unaelekea msituni. Why many man of God, they are fake man of God? No, waliitwa lakini walikuwa pupa, hawakuwa tayari kumsikia aliyeachia kalama ndani. Walikuwa nini? Pupa, hawakutaka kumsikia aliyeachia kalama nini ndani. Ndio maana pamoja na Sauli kuwa mfalme, he was a king of Israel, alikuwa tayari kuwa anointed, ni mpaka mafuta, lakini upaka mafuta bila sauti is finish. Kwa maana kama Mungu pamoja na kwamba alikuwa ameshamtumia Samueli kumwanoint Sauli ili awe nabii, ili awe mfalme katika Israeli, lakini bado Mungu alimwambia kwa pamoja na kwamba wewe ni mfalme, lazima utaisikia sauti yangu na kuitii kupitia Samueli. Kwa hiyo ufalme wa Sauli katika Israeli ungesema tu, sio kwa mamlaka aliyokuwa nayo, sio kwa position aliyokuwa nayo, sio kwa gift ya ufalme aliyokuwa nayo, hapana, bali kwa kutii sauti ya mtu ambaye hakuwa mfalme, alikuwa ni mtumishi tu wa Mungu ambaye ni mwonaji. Kwa hiyo unaweza kuwa na calling ndani kubwa sana ya unabii, lakini kama huwezi kusikia sauti ya aliyeweka kipawa hiyo ndani, unapotea katika unabii wako huo huo. Unasikia sauti inakwambia bwana, ehe, saizi baada ya kusikia sauti ya Kristo, unaanza kusikia sauti ya Ibilisi na kwambia saizi tengeneza anointing water uanze kuwauzia watu. Unatengeneza. According to the word of God, you can't say the power of God. Ametoa bure, toeni nini? Nimepewa bure, toeni nini? Bure. Kwa hiyo kusikia sauti nyingine tunakwambia ehe, okay. Sababu tayari unajitrust yourself. You trust yourself kwamba I can hear God. Kwamba kuna mambo umeyafanya ambayo is out of the voice of God. Kwa mamlaka wakati mwingine au position uliyokuwa nayo au calling, ule wito uliokuwa nao ndani, unaweza kufanya usipoelewa vizuri, usipokuwa humble, unaweza kufanya ukamkosea Mungu na ukatembea katika huo wito na ukapotea katika nini? Katika upotevu kwa njia zako. Kwa Mungu akiachia kitu ndani huwa hachukui, lakini lazima uwe na relation nzuri na Roho Mtakatifu anayeatamia vipawa vyote na karama zote. Kwa kama hauna mahusiano, hata uwe anointed man of God kiasi gani, unapotea katika njia yako nini mwenyewe. Mwanza kusikia sauti nyingine nakwambia kwamba ehe, tengeneza sticker za anointing, wabandike kwenye magari, wauzie shilingi ngapi ngapi, 20,000 20,000, unatengeneza sticker. Unafikiri sauti ya Mungu. Na kwa sababu waliokuwa chini yako pia vile vile ni mambumbumbu, nao pia sema ni Mungu afanya, ameshasema, hawezi kuignore. Watanunua sticker, watabandika. Lakini the truth is you can't sell the power of God. Hauwezi kuuza nguvu ya Mungu. He created us freely, ametuumba bure. He died for us freely. Kwa ametuumba bure, katufia bure msalabani. Haiwezekani autoe mwili wake kufa kwa ajili yetu, afu leo atuuzie anointing oil, atuuzie anointing water, atuuzie anointing sticker ili si tupone. Kipi kina thamani sasa? Kama alitoa mwili wake bure ili mimi tuweze kuwa huru. Leo mimi na wewe kuponywa au mimi kufunguliwa lazima tununue. How can we buy? Praise hallelujah. Wanafanya hivyo kwa kuwa wameiacha sauti ya Mungu. Haiwezekani akuumbe bure. Haiwezekani akufie bure msalabani, alafu leo kupata uponyaji atake pesa kwako. Je, huko ndio kufia bure? Leo hiyo ukiponywa umenunua anointing oil shilingi 50,000 chupa, alafu ukaponya kidogo ikaponya, utasema kwamba Kristo amekuponya bure? Sio kama nunua.
Hauwezi kumwambia mtu kwamba Kristo ameniweka huru bure. No, it's not true. Unakuwa nunua. Mimi nimeponywa kwa pesa. Pesa yangu fanya nini? Imeniponya. Hauwezi kununua anointing water afu ukaspray ukapona ukasema kwamba eti Kristo ameniponya. No, sio kweli. Nini kimekuponya? Pesa yako. Maana umenunua nini? Uponyaji. Kristo aliyekufia bure, the blood of Jesus is available freely to heal you. The power of Jesus is available free to deliver you and to set you free. It will change everything in your life. So you must be very careful. Endapo kama umekwenda kumwona mtumishi afu akwambia kumwona mtumishi labda ni 100,000 au 200,000, afu akupa unabii, nasema Kristo akupa unabii bure. Umenunua unabii. Kwa unasema utukufu ni kwa Kristo. Utaendaje utukufu kwa Kristo ikiwa unabii umenunua? How? Haiwezekani. Haiwezekani. Hauwezi kusema eti mtu anakuuzia unabii, kumuona nabii ni hela, unatoa pesa kumuona nabii, alafu baadaye waseme eti mwambie asante Yesu. Haiwezi, naambia asante Yesu wakati ni pesa yangu. Si ndio hivyo? Si ndio hivyo? Mpaka nini? Si ni pesa yako? Yes. It's your money. Umenunua anointing sticker kwa pesa yako. Kuweka nyumbani pako. Alafu aseme asante Yesu. No, sio kweli. Tunasema asante Yesu pale tu anapokuwa amedhihirika kwamba katufia bure na ametufanya nini? Bure. Tunasema asante kwa maana hatuna tulicholipa kwako. Praise hallelujah. Tumepokea uponyaji bure, ndio hivyo eh? Kama nilikuwa sina uwezo, sina pesa kuniponya, lakini nimeponya nini? Nimeponywa bure. Nimefunguliwa nini? Bure. So we glorify Jesus. Say thank you Jesus for setting me free. For delivering me free. Praise hallelujah. Umeniponya bure, umenifungua bure. Sasa leo sema asante Yesu kwa kuniweka huru, umeniweka huru bure wakati umetoa pesa. I don't know. Praise hallelujah. Kwa ina maana kwamba ni any man of God in the whole world ambaye anauza anointing water, anointing oil, anauza. Praise hallelujah. Anauza. Remember kwamba ukinunua hajakuponya Kristo. Pesa yako ifanya nini? Nini imekuponya? Imefanyaje? Imekuponya. Kwa kuwa huwezi kuniuzia mimi anointing oil, huwezi kuniuzia anointing water, huwezi kuniuzia anointing sticker ukaniambia kwamba Kristo ameniponya. How? In the which way? Sio nini? Sio kweli. Kwa sababu Kristo aliyekuumba bure na aliyekufia bure hawezi kukuuzia material things to heal you, to deliver you. Praise God, hallelujah. Iwe ni ribbon, iwe ni nini, hawezi kuuza. Kwa damu yake ina thamani, mwili wake una thamani kuliko anything else. Praise God, hallelujah.
Amen.
I have nothing to say, but the Spirit of God will guide you. Roho wa Mungu atakuongoza. Utafahamu fake ni ipi na original ni ipi. Praise God, hallelujah. Ila ukienda sehemu ukinunua anointing water, anointing oil, praise God, hallelujah, na ukapona, ujue kabisa kwamba iliyokuponya ni pesa yako. Hakuna tofauti sana na mtu anaenda kwa daktari, anaambiwa kumwona daktari shilingi 20,000. Anatoa. Pale ni pesa yake au ni daktari amemponya? Si ni pesa yake imemponya. Asingekuwa na pesa, si asingepona? Haya, anaambiwa anafanyia check up, kufanyiwa sijui ultrasound ni 100,000. Pale ni pesa yake anaishukuru, anamshukuru daktari. Si pesa yake anaishukuru. Asingekuwa na pesa? Yes. Praise hallelujah. Kwa usije kununua anointing oil, anointing sticker, anointing water ikakuponya afu ukasema kwamba ni Kristo ameniponya. No, sio kweli. Sio nini? Sio kweli. Maana Kristo akitaka kuponya wewe atakuponya nini? Bure. Praise hallelujah. Atafanya nini?
Kwa kuwa amekufia nini? Msalabani bure. Praise God, hallelujah. This message is for you because God loves you so much. I'm not a businessman. I'm a prophet of God. Bas. I'm not a great prophet. I'm a prophet of God. Bas. Sio nabii mkuu, mimi ni nabii basi. Kwa sababu Kristo, according to the word of God, hakusema nabii huyu mkuu. Alimtaja Yohana Mbatizaji peke yake, nabii mkuu. Wengine wote ni manabii, mitume. Hakuna mtume mkuu. Kwa nini hakuna? Hakuna mtume mkuu. Wote ni nini? Ni mitume basi. Ni walimu basi. Ni wachungaji basi. Ni wainjilisti basi. Hakuna mwinjilisti mkuu. Hakuna. The great mwinjilisti is only Jesus Christ. A great prophet is only Jesus Christ. A great apostle is Jesus Christ. A great what? Apostle. So if I can call myself a great apostle or a great prophet, meaning I'm Jesus. Are you hearing me? Nikijiita mimi ni nabii mkuu, maana yake mimi ni nani? Ni Kristo. Nikijiita mimi ni mtume mkuu, maana yake mimi ni nani? Ni Kristo. Nikijiita mimi ni mwinjilisti mkuu, maana yake mimi ni nani? Ni Kristo. Nikijiita mimi ni mwalimu mkuu, maana yake mimi ni nani? Ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni nabii basi. Ukuu una yeye. Utukufu una yeye. Chochote ambacho kinaanza na kuu ni Kristo. Mwalimu mkuu ni Kristo. Mwinjilisti mkuu ni Kristo. Mtume mkuu ni Kristo. Nabii mkuu ni Kristo. Mchungaji mkuu ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiona mtu anasema mimi ni mtume mkuu, jua huyo ni nani? Ni Kristo. Sawa eh? Jua ni nani? Eh? Ukiona mtu anasema mimi ni mwalimu mkuu, nani huyo ujue? Kwa hiyo you start worshiping Kristo wako. Kama mtu anajiita nabii mkuu, ujue nani huyo? Ni Kristo. Ndio maana Kristo alisema alipokuwa katika mwili wa damu na nyama, alisema hakuna aliye mkuu ya nani? Ni Baba. Ali wapi? Mbinguni. Eh? Alipokuwa katika mwili wa damu na nyama, alisema hamna nani aliye mkuu. Yeye nani? Baba aliye wapi? Mbinguni. Sasa ameondoka, akaketi kwenye mkono wa kuume, ambaye ndio kachia karama zote. Kwa sisi tulio duniani tunasema hakuna aliye mkuu ila ni Kristo peke yake. Kwa kuwa aliyasema hayo akiwa katika mwili wa damu nini na nyama. Anasema hakuna aliye mkuu duniani zaidi nani? Ya Baba aliye juu. Amepaa sasa, ameenda. Na sisi tunasema kwamba kwa tuko chini, tunasema kwamba hakuna aliye mkuu ndani yetu ya nani? Kristo. Hakuna aliye mkuu duniani zaidi ya nani? Ya Kristo. Praise God, hallelujah. God loves you so much and I believe Kristo atakuhudumia yeye kwa kuwa yeye ndio aliye mkuu. Okay, I love you.